Mimi kwa jina naitwa Peter Mafa, mwenyekiti wa kijiji cha Kidabwanja, na tuko kwenye mgogoro huu wa kijiji cha Kidabwanja na Balangda, na chanzo kubwa hasa ni kuhusu eneo la msitu ambalo ilikuwa toka ilipokuwa kitongoji, ilikuwa ndani ya kitongoji chetu, na tulipoomba mipaka ya kijiji ilifuata mipaka hiyo ya kitongoji ikichukua eneo lote la msitu na chanzo cha maji.
Nikiwa na hao mabalozi bila matatizo yoyote mpaka ikiwa hii. Baada ya kuchaguliwa sasa baada ya vyama vingi sasa, na mimi nikaacha wenyekiti wa tawi, nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kata, lakini ba 2093 nikachaguliwa kuwa mtendaji wa kijiji, nikaendelea kuongoza kijiji hiki kama afisa mtendaji wa kijiji. Hapa kuwepo na matatizo yote. Mzee Demai ambaye ndio alikuwa balozi wa hapa, jamani, mpaka wake ndio alikuwa huu hapa.
Wachache waliobebwa kwa siasa wako kule.
Tusidanganyane.
Haya, hebu ngoja basi.
Hauwezi kusaidia wewe.
Wewe huwezi kusaidia nyumba yake hapa mheshimiwa, karibu na hii basi.
Wewe huwezi kusaidia. Haiwezekani. Iko hapa nyumba, tukuonyeshe nyumba kabisa iliko.
Mimi kwa jina naitwa Agustino Paulo, kaimu afisa mtendaji wa kijiji cha Kidabwanja. Chanzo hasa cha mgogoro huu wa mipaka kati ya Balangda na Kidabwanja, watu wa Balangda wao nia yao kubwa hasa ni kutaka msitu huu wachukue uwe wao, na pia na vyanzo vya maji ambavyo iko upande wetu, iko upande wa kijiji cha Kidabwanja.
Baada ya huyo ambaye kuondoka, huyu kuwa kupandishwa kuwa mtendaji wa kata, nikaja mimi mtendaji wa kijiji 96.
Ulikuja wewe.
Nimekaa na huyo mwenyekiti huyu Gabriel huyu. Mimi nimekuwa mtendaji kwa miaka 6. 2005 nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kijiji. Nimefanya kazi miaka 10. Nilipofanya kazi ya wenyekiti, sisi Balangdalalu tuna vitongoji 5. Tulipofanya matumizi bora ya ardhi, nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji chini ya Farm Africa, tukapita hapa tukafanya survey hapa. Ile hii njia inayoonyeshwa hii, mbele yake kuna Asantama. Mpaka sasa hivi kuna mizinga kwa huu. Tunamuogopa Mungu. Naomba watu wanaohitaji mambo haya kwa maslahi na baadaye kuleta migogoro haitakuwa safi. Hii mipaka ni ya kiutawala. Njia hii ndio ilikuwa njia nzuri. Hakuna
Yaani ina maana Kidabwanja ndo huko. Sasa msitu tayari umeshaenda huko sasa.
Msitu huko wenyewe.
Sasa
Msiweke kitu chochote. Kwa sababu wengine sio mabunju sana. Sawa? Sio watu wajinga sana. Hii kitu imetengenezwa na watu wakubwa na wanataka kuendeleza mafanikio yao kwa maslahi ya siasa. Lakini amani wanaacha pembeni. Sasa hatutaki amani ife.
Watu gani?
Wanasiasa. Kwani hatua hii tumefika kwa ajili ya wanasiasa?
Hizi siasa tu.
Siasa tu.
Siasa ni nani?
Siasa. Na watu wanajulikana na mwanasiasa hamuogopi Mungu.
Nani anayenyanyasa Balangda?
Na nani?
Si wanasiasa kina diwani ndio walifanya biashara hii.
Na nani mwingine?
Sina watendaji wake.
Na nani uliomtaja mwanzo?
Kwani mbunge si ndio anahusika upande wa Kidabwanja?
Na nani jina?
Si Mery Nagu.